Sasa unaona bro, vile nilikuwa nakuchapia, unajua tunaonanga hapa lakini hatujapata time ya kuongea.
Brother. Hapo area. Tuna iko area tu.
Naweza taka tuongee mbili tatu nini nini. Tujuane nini nini.
Unajua nini imefanyikia mtoto wangu? Mtoto wako amegonga mtoto wangu na mawe na amegonga damu mimi leo.
Sasa kama amemgonga, shida iko wapi? Si mimi nataka damu
Ya mtoto wangu nilipishe.
Na sasa nauliza, vita watoto mimi unaniletea?
Ehe, nakuletea wewe kwa sababu wewe
Wewe mami, unanijua wewe?
Nini?
Bro, sasa nauliza hivi vita nini sasa? Hawa kwa nini nachapana mtu? Sema
Amezoea hata achana nao.
Eh? Bro, angalia bro, wachapana aje sasa?
Kwanza ule amezoea vita, na vita unakonga tu hivi. Lakini nimeona hiyo vita mpaka nikakumbuka. Nasikianga huku mtaani ati wewe ni ticha wa karate taekwondo.
Unakumbuka nini?
Ni ukweli?
Kung Fu. Kweli kweli.
Si utani?
Hapa tu tunafundishanga hapa tu sile.
Aisli wapi?
Kung Fu eh?
Wapi hapo?
Hapo 80 Street.
Ah, hapo 7th Street hapo.
Sijaona mpaka sasa hii Kung Fu unafundishanga hapa.
Mimi sijaona. Sasa naweza taka kuwa join, niko interested sana.
Nataka kutreni.
Kuna vijana wamenizoea, naweza taka unifunze funze, mnalipisha aje?
Karibu sana, karibu sana unafundishanga 1500 mwezi.
Kumbe si pesa mingi. Hebu ndaona vile tafanya, tubonge bonge ni wajoin.
Kuja tu karibu sana
Na kama tuongee bonge.
Watoto unaniletea mimi?
kabisa.
Unajua mimi naweza kutandika. Ni nini mbaya huyu mama?
Nataka damu ya mtoto wangu.
Imagine huyu mama ati anatoka kwenye ametoka, watoto wamepigana, anakuja kunipiga mimi. Wewe unanijua vizuri wewe?
Kama ni mpigana watoto, mbona hujamsubiri ukaniambia?
Nikwambie nini familia wajinga hii?
Familia wajinga una
Wajinga hata nyinyi washenzi sana.
What the? Oh God!
Ni mimi unanipiga mimi?
Ya, nakupiga.
Mimi unanipiga, ngoja nikuletee mwanaume kama wewe.
Enda leta hata roli mzima.
Mot mot bole bole mot mot kasienda mot mot raga raga na braga mot mot
Angalia hii mzee wa area bro.
Aya. Huyu si ndio bibi yake amepigwa slap pale akaanguka.
Anajua hii mzee.
Ule ndo amekelewa bibi yake. Ah, okay.
Kabisa.
gasienda mot mot raga raga na braga bum bum ba bum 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 ba ayae bum bum ba bumba bumba ha negagatiga na ngoma chasafila gagu gamba ah ah barseno bum bum ba bum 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 ba aya bum bum ba negagatiga na ngoma. Mama Chen, habari ya leo? Bo sawa? Uko na bambas? Oh. Ah, mama amenipigia ameniambia mtoto ameharibu nguo. Ndio nilikuwa natafuta. Oh, ayeleta kesho. Habari zenu vijana?
Poa mzee. Mzee, hebu kama nikuulize. Mzee, nakuonanga unaenda unasikiza ngoma ngoma. Kwani wewe ni digital?
Mimi ni mtu wa digital, unajua zamani nilikuwa nikuwe muziki yani.
Oh, musician.
Hiyo sasa.
Okay. Okay, sawa. Nakuonanga tu sana, nilikuwa nataka kujua hivi.
Exactly.
Mzee mambo?
Boa sana boa.
Unajua bibi yako?
Unajua bibi yangu?
Si hivyo.
Ah, wewe. Unajua mimi sitaki maneno ya vijana saa hii. Mumeanza kuingia kwa boma ya watu, hamuna adabu. Tumia rega, enda kwa rega yako.
Sorry.
Unajua ni aje? Kani huyo mwenye ameniambia, bidhi nimemwona pale akipigana na madamu mwingine pale.
Bibi yangu anapigana na wanawake?
Sana.
Ah, hiyo atapiga. Hiyo atapiga.
Au uelewi, si hivyo. Amepigana na huyo madam, ndio bwana huyo madam akaingilia akampiga, amempiga slap. Wow.
Bibi yangu napiga na mwanaume.
Akaanguka chini.
Bibi wewe unajua vizuri ama unanichezea?
Hapa alikuwa ameanguka pale tukaenda
Ah, wewe hii story unaniambia ni ndoto ama ni mimi na nasikia tu ni.
Wewe ndio utaamua kama utaamini.
Kweli mzee,
Ni mchana ama bibi yangu napigwa na mtu.
Haya. Bibi amepigwa slap.
Kocheni mtaona. Mtaona vile leo nitafanya mtu ngoja kwanza. Chachua mimi. Hapa ndo kwake mwanaume.
Hapa ndo kwake.
Gucha. Acha nichua. Gucha, gucha leo tanichua mimi ni nani? Gucha. Chenga ya mwanaume. Nagusa bibi yangu kama nani? Gucha unajifanya mwanaume leo utanichua mimi ni nani? Gucha. Uchesi ya mtu gucha. Gucha naonyesha yeye. Hapa ndo kwake, si ndio?
Hapa.
Acha nichua. Acha anafikiri akiwa na gari ataniweza mimi bahali yake mwenyewe. Ngoja achachua mimi ni nani? Tanitambua leo. Napiga bibi yangu kama nani? Mimi kama sijakufa simama hapa. Hapa ndo kwake.
Hapa ndo kwake.
Togea sasa. Umejifanya mwanaume sana, togea. Sitaona mwanaume napiga wanawake. Toga, toga nje. Nitogea bana. Toga nje.
Ndio huyo ametoka, simpige.
Ni mtu anaogota. Malaya.
Mpige.
Ndio huyu, usipige. Ni nini wewe? We. We, amka. Wewe.
Oh.
Amka, amka. Amka, si umpige, si ndio huyu mwanaume mwenye amenichapa na unaanguka hapo, mpige. Nini unacheka wewe?
Ni maji imejaa kwa tumbo.
Maji imejaa kwa tumbo tena. Hey, maji gani imejaa kwa tumbo?
Habari yako?
Sisi tuko salama.
Muko salama? Watoto wazima? Nimekuja kuwasalimia.
Unakuja, si ndio mwanaume mchapa, unakuja kumsalimia mwanaume mwenye amenichapa?
Wewe akili yako ni mzuri. Nipige mwanaume kama huyu mbole hivi. Mtu mbole ana maneno hivi, mtu ya watu.
Mtu mpole anachapa mwanamke wenyewe.
Wewe ni mjinga wewe. Wacha nikwambie, hii mwanamke hana adabu. Amekuwa akisumbua watu huku yote, nikaambiwa ati anasumbua mtu kama wewe bole hivi. Nikasema lazima nikuje nichape mbele yako. Hii mwanamke hana adabu. Unaniaibisha bombafi. Kwenda kwa chumba. Bole sana. Mko sawa? Watoto wako sawa? Bole, nilipiga kwa nguvu. Nilikuwa sichali, ni mkono yeye haina adabu. Bole ni. Bole sana.
Yaani mimi nachapa na mwanaume na unakuja kumwambia pole.
My dear, hata kama nikutaka nikufe, kwa nini uchaniua kwa chumba yangu bole bole unanileta kwa mtu ananiua wewe?
Yani.
Hatarani. Ngoja angalia, tafuta mwanaume ambaye tunatoshana yenye nikishika na uweze weka hii bokora nipige, lakini unaniletea kwa mnyama.
Ni nini yeye hana?
Mnyama ya mtu.
Ngoja, ni nini yeye hana kama mwanaume?
My dear, huyu si mtu baya, huyu mtu mzuri sana.
Hapa wewe bwana mwenye hata hizi nisaidia. Mimi nachapwa na mwanaume mwingine na huwezi nisaidia, unakuja kuanguka mbele yake.
Mimi nimekusa.
Mimi nimeenda. Mimi naenda kwetu mimi.
Unaenda wapi? Bana usiende please, hii kitu tutasolve, usiende, usiende.
Nini utasolve hapa? Mimi ninachapwa na mwanaume na bwanangu hawezi nisaidia. Mimi
Usia wewe bwana. Ni nini sasa? Waje kwenda. Waje kuniwacha watoto wetu, watoto wetu.
nimeenda, nitarudi kwetu mimi. Watoto gani kana wao?
Please usi Mungu kuwe, Mungu kulaani. Umefanya niwachane na bibi yako niwache. Mungu kuwe. Mungu ameniandikia. Mungu kuwe. Baby kuja. Ngoja. Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu ameniandikia nini leo mimi nalia? Bali yake analia, bibi yake amemwacha, napigwa na mwanaume, nashindwa kumpigia. Mama, nitaenda wapi? Nitajipeleka wapi? Nitasimama aje karibu na marafiki zangu? Nashindwa kusulia bibi yangu mwanaume. Leo Allahu Akbar.
Maji siku hizi mimi ni mbaya bro, sijakwambia.
Wala bila ya.
Takunyesha gym za huko hivyo.
Ule dem mmoja tu.
Huyo mmoja tena dem tena mimi nikamshikanisha siku hizi nashikanisha.
Ah, ya.
Aba wote nanuka mkocho sababu ya stress na gago mkocho ya watu. Mungu nifanye aje? Mumeniandikia nini Mungu?
Nakwambia sasa bro, mimi ndo baba la mimi.
Sikia sasa bro. Wewe ndo baba yao leo siku hizi. Siku hizi umeharibika.
Bro.
Nini nini?
Kuna mzae leo shida ni gani? Maana anakaa kusema kama mtu akuchangamka.
Hebu tuende tukamwangalie.
Sio tukamuone.
Nitaenda aje chumbani? Nitatembea aje kwa marafiki yangu?
Haya, mzee.
Mzae, shikamo.
Mo nishike mo ni nini nishike sasa?
Shida iko wapi?
Niko na shida yangu nishike vitu ya ni watu kwa nini?
Nani amekufa kwenyu?
Hakuna mtu amekufa. Afadhali hata angekufa ningesema amri ya Mwenyezi Mungu.
Nini nini sasa?
Nini sasa?
Wacha nikumwambia hata sijui nianze wapi lakini. Bibi mtoto yangu napiga mawe. Natoka damu, bibi yangu nakuja na pressure na mimi nachoa hapo ni makosa ni ya bibi yangu tu. Anaenda kutafuta mtu ambaye ataiko kwake. Nimeenda kutembelea rafiki yake. Nakuja kwa gate napigana naye vita mpaka bwana yake nakuja napiga bibi yangu. Mimi najifanya mwanaume, naenda kwa hiyo mwanaume, naenda kutafuta yeye kwake. Kupiga mlango, mimi nakutana na mnyama.
Mnyama nini tatu nyoka.
Mnyama.
Hapana, mnyama ya mnyama.
Mnyama mnyini.
Mtu kiasi mnyama mkubwa hivi, mtu mkubwa hata nikijaribu kusukuma wewe enda popote. Sasa nikabadala ya kupiga yeye,
Ah.
mimi napiga bibi yangu.
Mzee, amka tukusaidie.
Tunaenda kupiga na yeye.
Na hapana.
Tutamupiga pamoja.
Hapa kuna mahali nakupeleka ujifunze mkono.
Mkono.
Mkono
Ujifunze mkono eh.
Sasa mkono utajifunza aje na Mungu amenipatia.
Ile ya kupiga mtu huhu hivyo umeona hiyo.
Hapana. Ila kupiga hiyo.
Alafu utakuwa unampiga itakuwa rahisi kwako.
Oh, hii kama ya TV.
Ya TV.
Hiyo umepata hapo sasa mzee.
Sasa lazima nipige kelele. Hivyo.
Lazima unajua una mwili ndio upate nguvu ya kumpiga.
Lazima upige kelele ndio.
Unafanya aje?
Unafanya
Unafanya
unaona hiyo?
Sasa tukukutana naye hata simuongeleshi namfanyia hivyo.
Sasa si tuende basi.
Tulia kwanza.
Lazima utembee mkono.
Paka utembee na mkono kiasi. Tembea na mikono.
Sasa nitembea na mkono na nimezoea mguu. Sawa, kama ni usaidizi tuendeni basi.
Wewe ni sampuli gani?
Hapana, si hivyo mzee.
Na akijaribu kusema shika shika mfuko mzee. Wewe nayo shika shika mfuko kidogo.
Shika shika mfuko kidogo mzee.
Oh, kumbe iko waisi.
Shika shika mfuko.
Haya tuende, nimeshika shika tuende.
Si hivyo.
Wa shida yako ni nini? Yaani jaribu kusema mzee, pesa kidogo.
Oh, pesa. Sasa kwa nini hujasema badala unanisungusha sungusha? Haya shika. Chukua kama polisi changalie.
Mzee na ni stingy lakini haina shida. Utakusaidia juu ni mzee wa area.
Tutakusaidia.
Sasa nitachua kabisa nikipeleka huko.
Tunaenda sasa. Mimi nakwambia unajua Rambo.
Utajua kila kitu.
Sasa nikimwona hata simuongeleshi namfanyia tu.
Ai! Hivyo sasa utakuacha hiyo. Utakuwa mpaka unapuruka. Unapuruka na mkono.
Si tuende sasa.
Twende.
Nakwambia leo atanichua
Akikuona tu hivi anakuogopa.
Atakujua. Wewe usijali, utakuwa Jet Li cha kichana, utakuwa unapiga watu.
Sasa namfanyia tu. Haya.
Hivyo.
Hivyo zote.
Hivyo tu.
Mpaka nyuma hivi.
Lakini sasa inabidi umetoa ile leso.
Zote.
Leo nitafungia yako kwa kichwa asinione.
Oh, sawa.
Oh. Sawa, acha tuende tuka.
Twende mzee. Leo utakuwa mbaya, Rambo.
Kabisa.
Ai, wala kuambia nini? Utakuwa unapiga wewe, utakuwa unaogopa hii area. Siku nyingine watakuchezea.
Sawa, tuende nimuonyeshe.